Wakati matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto hasa wasichana yakishamiri nchini, wadau wa masuala ya jinsia wameanika sababu nne zinazochangia mabinti kutopaza sauti na kuripoti vitendo hivyo katika mamlaka zinazohusika. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni wiki moja tangu Jeshi la Polisi mkoani Mwanza litoe taarifa ya kumshikilia na kumhoji aliyekuwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu kimoja jijini Mwanza. Akizungumza leo Juni 25 wakati wa hafla ya kuwajengea uwezo walimu tarajali kuhusu mbinu za ufundishaji na ujifunzaji zinazozingatia usawa wa kijinsia yaliyofanyika Chuo cha Ualimu Butimba jijini Mwanza, mwalimu tarajali wa chuo hicho Elizabeth Richard amesema.
Kwa jina naitwa Elizabeth Amon Richard, ni mwalimu, nipo katika chuo cha walimu Butimba, nachukua masomo ya hisabati na tehama kwa level ya shule za sekondari. Kwa jamii ya sasa hivi, watoto wa kike wanatakiwa wajue kujisimamia sasa, wawe na ujasiri, kwa sababu kuna kitu cha kupata confidence. Tumeambiwa kwamba tuna kwenye hii program tulivyokuwa tunapewa introduction, tukaambiwa kwamba tutakuwa tunapewa ile self awareness, mtu aweze kuwa confident, apate ujasiri, lakini pia kupata kujua thamani yako. Yaani ni kuwaonesha mabinti kwamba wanayo thamani, kwamba tunavyoenda kuwafundisha, tunapokutana na mabinti katika jamii, katika maeneo mbalimbali, ni kuwaeleza kwamba mabinti na wao wanayo thamani na wajitambue kwamba sisi tuna thamani na tunaweza kufanya kitu fulani. Hiyo itawasaidia sana ili waweze kufika mbali.
Unaona namna ambavyo walikuwa na jicho la kijinsia, kwa kweli imetusaidia sana, imetumotivate sana kufikia ndoto zetu. Lakini si hivyo tu, kama nilivyojitambulisha hapo awali kwamba mimi kitaaluma ni mwalimu, mimi mwenyewe najiona kabisa ni mwalimu ambaye nina jicho la kijinsia hata ninapokuwa kazini kwenye ualimu wangu. Kwa hiyo kwa kweli nimenufaika vya kutosha na afua za FAWE. Ukiwa mwanafunzi, changamoto kama wewe umejengewa uwezo na FAWE, changamoto unakutana nazo ni kubwa sana, kwa sababu muda mwingine unajikuta ni mwanafunzi, lakini ni mwanafunzi ambaye kwanza unajitambua, unatambua haki zako na unatambua wajibu. Kwa ni rahisi sana wewe kama mwanafunzi kujua kabisa kwamba hili nimefanyiwa sahihi, hili sio sahihi. Nyinyi mtakuwa mashahidi, ndugu mwandishi. Sasa hivi kizazi chetu, watoto wetu wengi wamekuwa na ile culture of silence, hawawezi kujieleza kwa kweli. Watoto wanafanyiwa ukatili wakiwa manyumbani, watoto wanafanyiwa ukatili shuleni, kwenye jamii. Kwa hiyo kwa kweli kama umepata mafunzo kupitia zile afua za FAWE, unakuwa ni mtoto ambaye anajiamini sana, ana uwezo wa kujieleza, ana uwezo wa ku, yani si mtoto ambaye anaweza akaficha uovu.
Pata mafunzo haya yataniwezesha kwanza, nikifika katika kituo cha kazi nizingatie umuhimu wa usawa wa kijinsia. Ukiangalia watoto wengi sana wa kike wamekosa fursa ya elimu kwa sababu ya mila na tamaduni ambazo zinamfanya kuwa yeye hastahili kupata elimu. Hivyo mimi kama mwalimu mtarajiwa, nitakapofika katika kituo cha kazi, kwanza lazima nizingatie usawa wa kijinsia.
Mafunzo haya pia yametusaidia kutoa elimu zaidi juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji. Mwanzoni wanachuo walikuwa hawajui namna gani wanaweza kusaidika kutokana na hivyo vitendo. Lakini baada ya kuwa wamepata haya mafunzo, wanaweza kuzungumza kwa uwazi. Wanaweza kujua ni wapi pa kupeleka shida zao, na wanakuja wengi na wanapata msaada. Mwanzoni walikuwa hawajui hata aina mbalimbali za ukatili zinazowatokea. Kuna baadhi wanakuja wanaripoti ukatili wa maneno, ukatili wa kisaikolojia, na wanaweza kusaidiwa ni wapi pa kupata msaada.
Neema Kitundu ni mkurugenzi wa shirika la wanawake waelimishaji Afrika FAWE tawi la Tanzania. Anazungumzia faida za kujenga uwezo kwa walimu tarajali kuelekea ulinzi wa mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Mchakato wa GRP tuna vipengele 9. Ndani ya hivyo vipengele kuna vipengele viwili ambavyo vinashughulikia au vina address hiyo wanaita school related gender based violence, yani ukatili wa kijinsia, ukatili wa aina zozote zile ambao wanafunzi wanafanyiwa. Kwa hiyo tunawapa Maarifa hawa walimu ni namna gani watawasaidia wale wanafunzi hata kama wamejiingiza wao wanafanyiwa ukatili, ni namna gani wawakomboe, ni namna gani wawasaidie ili waondokane na kufanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini hata hapa hapa labda kwenye mafunzo hii content yetu inasaidia kumpa maarifa na kumuonyesha kwamba ubaya wa hiki ni hivi na hivi na hivi, hiki uzuri wake ni huu, hiki ubaya wake ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama walimu unajua wana ile maadili na maadili ya kazi ya walimu, Teachers Code of Conduct. Kwa hiyo walimu wanatakiwa kuwa mfano wa kuigwa kwa sababu taaluma I mean walimu ni taaluma mama. Kwa hiyo basi tuna kwenye huo mchakato kuna vipengele viwili ambavyo vinazungumzia hiyo na vinatoa maarifa ya namna gani wafanye kwa wanafunzi ambao wanapitia vitendo vya ukatili.
Kwa mujibu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2021-2022 ya ufanisi katika usimamizi wa hatua ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini, ilionyesha bila kutaja idadi, matukio ya ukatili yameongezeka kwa asilimia 80 katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2018 hadi 2022.